La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Jueni na kufahamu mawalii wa Mwenyezi Mungu, vipenzi vya Mungu, hawana hofu wala hawatahuzunika. Mwenyezi Mungu akawatafsiri akasema, alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na wakawa wanamwogopa. Tukasema taqwa ndiyo daraja inayomfikisha mtu mpaka awe na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na tukapiga mifano kiwango cha taqwa kiliwafikisha watukufu kwenye mambo ambayo kwetu sisi twayaona ni ajabu. Tukamtaja Umar radhiallahu anhu katika mambo ambayo Qur'ani ilishuka kumwafiki Umar. Katika yaliyobaki kwenye kuteremka aya zikinsapotu Umar radhiallahu anhu, tulisema ni katika masala ya pombe. Pombe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kateremsha aya nne katika kuwatoa watu kwenye mazoea yao. Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu asema, wa min thamarati nakhili wal a'nabi tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasana, na kutokamana na matunda ya tende na mizabibu nyinyi mwafanya pombe hali ya kuwa ni riziki nzuri kwenu nyinyi. Wanavyoni wasema aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliharamisha pombe, lakini an tariq ghairi mubashir, kwa njia ambayo si ya moja kwa moja, kama kuwasairi, kwa kuwa wamelizoea lile pombe wakawa wanaendelea. Kwa hii aya watu wanaendelea kulewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya nyingine kuambia Mtume, yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, wanakuuliza wewe kuhusu pombe na kamari, waambie pana dhambi kubwa sana katika biashara mbili hizi, lakini pana na manufaa kwa watu. Kisha Mwenyezi Mungu asema wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, madhambi yake ni makubwa zaidi hata kuliko manufaa yake. Pia wanavyoona sema ni haramu pombe, kaliharamisha Mungu, lakini kwa njia ambayo si moja kwa moja, wanaendelea kunywa pombe. Ikateremka aya ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Watu wakafanya ujanja, ikawa wanastahimili kustahimili mpaka baada salati al-isha. Wakimaliza swala ya isha wakenda wakinosa usiku kucha. Aya ya tatu ikaja aya ya kuliharamisha moja kwa moja, lakini baada ya kusairiwa kweli kweli, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibu. Hapa walikuwa wameshika chupa na mitungi, ikawa sababu wa kuvunjwa vunjwa na likabaki pombe ni haramu, tena uharamu wa kukacha moja kwa moja. Wanavyoni wasema aya hizi ambazo ziko katika Surat Al-Maida zenye sifa moja zote zimeteremka kumwafiki Umar radhiallahu anhu wakati aliposema, ewe Mwenyezi Mungu, teremsha kuhusiana na pombe hii aya ambayo itakuwa ni yenye kuleta pozo. Ikateremka hii aya ya kumuunga mkono Umar radhiallahu anhu, kwa sababu Umar alikuwa ni min auliyai rahman, ni katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Asema watu walipozidi kufanyiwa istighfari na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akiwafanyia istighfari wanafiki, akiwaombea.
Umar radhiallahu anhu katemka hivi, sawaun alayhim, msawa kwao, kwa maana uwafanyie istighfari usiwafanyie istighfar. Lakini nasema Umar alisema sawaun alayhim. Mwenyezi Mungu akateremsha katika aya ya 6 Suratul Munafiqun, sawaun alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum. Aya ikamuunga mkono Umar radhiallahu anhu. Akhrajahu Tabrani an Ibn Abbas. Masahaba walipomtaka Mtume ushauri kutoka kwenye vita vya Badr, Umar radhiallahu anhu alishiria hili la kutoka, ya kwamba kuwatoka ya Rasulullah. Ikateremka aya ya 5 katika Suratul Anfal, kama akhraja rabbuka min baitika bilhaq. Aya iliposhuka ilimuunga mkono Umar. Umar alipomtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam atoke kwenye vita vya Badr. Hii ni dalili kwamba kwa Umar alikuwa katika mawalii wa Mungu mpaka akawa hushuka mambo ya kiafiki kauli yake. Isitoshi, qissatu siyam, kisa cha kufunga ambao Umar radhiallahu anhu alimuingilia mke wake baada al-intibah, na ilikuwa kabla ya kuteremka aya 187 katika Suratul Baqara. Ilikuwa mtu akisha kulala usiku wa Ramadhani, akishtuka na bibi yake, hana ruhusa tena kufanyaje? Akumuingilia. Basi sasa nkujizuia tu moja kwa moja. Sasa kwenye kisa hiki Umar radhiallahu anhu jamaa zawjatahu baada al-intibah, alimuingilia mkewe baada ya kushtuka, amelala, alipoamka akamuingilia. Wa kana dhalika muharraman fi awwal al-islam, na hili lilikuwa ni haramu mwanzo wa Uislamu. Basi Umar alipofanya hivyo, ikateremka aya uhilla lakum lailata siyami rafath, mumehalalishiwa nyinyi usiku wa saumu, ule usiku wa kupambazukiwa saumu. Kwa hivyo ina maana kwenye siku za Ramadhani kustarehe na bibi zenu. Wanavyuoni wasema hii ni hadithi aliyoitoa Ahmad katika musnad yake, pia ina mashirio ya kumuunga mkono Umar radhiallahu anhu na kuteremka aya ya ruhusa ya watu wastarehe na bibi zao baada al-intibah, baada ya kuwa ni haramu kabla al-Islam. Vile vile wanavyuoni wanatuambia neno la Mungu katika aya 97 Suratul Baqara, man kana aduwan li Jibrila, yoyote ambaye atakuwa ni adui wa Jibril. Aya hii asema akhrajahu Ibn Jarir wa ghayruhu min turuqin adida, ametoa Ibn Jarir kusema kwa barabara nyingi hii riwaya imekuja. Wa aqrabuha lilmuwafaqa, riwaya ambayo iko karibu zaidi na kuafiki ni ile aliyotoa Ibn Abi Hatim an Abdurrahman bin Abi Layla, asema anna yahudiyan, Myahudi mmoja, laqiya Umar, alikutana na Umar, faqala, akasema Myahudi akasema, inna Jibril alladhi yadhkuruhu sahibukum, hu Jibrili ambaye anatajwa na rafiki yenu, Jibrili anayetajwa na Muhammad, Myahudi amwambia Muhammad, aduwwun lana, ni adui kwetu. Hu Jibrili anayetajwa na Muhammad ni adui kwetu. Myahudi amwambia Umar. Faqala lahu Umar, Umar akamwambia, man kana aduwan lillahi, yoyote ambaye atakuwa ni adui wa Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa rusulihi, na mitume yake, wa Jibrila, na akawa adui na Jibril, wa Mikala, na akawa adui na Mikail, wale malaika wa mvua, fa inna Allaha aduwwun lilkafirin, basi na Mungu takuwa ni adui wa makafiri. Mtu ambaye takuwa ni adui wa hawa, basi na Mungu ni adui wa makafiri.
Fanazalat ala lisani Umar, ikashuka aya kwa ulimi wa Umar, na aya hii iko 97 Suratul Baqara, man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Aya ikamunga mkono Umar, ni katika mawalii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tulisema mawalii wako na wacha Mungu wako, na wacha Mungu waweza hata kuona ndoto, baada zalika likahakikika waliloliona kwenye usingizi wao. Na wanavyoni wamestambiti hii kwa hadithi iliyoko katika Muslim, Mtume SAW sallam aliposema inqataa alwahyi, wahyi umekatika, wabaqiya ru'ya saliha lilmu'minin, zimebaki ndoto njema kwa waumini, kwa waumini. Kwa hivyo mu'min aweza kuona ndoto njema na ile ndoto ikawa na bishara kwake na likahakikika aliloliona. Kwenye aya ya 67 Suratu Nisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fala wa rabbika la yu'minun. Angalia aya hii, akhraja qissataha Ibnu Abi Hatim wa Ibnu Mardawayh. Kisa chake aya hii amekitoa ni Ibnu Abi Hatim wa Ibnu Mardawayh ana Abil Aswad asema ikhtasama rajulani, walichecha wanaume wawili, walitofautiana, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqadha bainahuma, Mtume akawahukumu kati yao, anayestahiki haki akapewa haki, ambaye hana haki asimpe haki. Kisa hiki mbali Asuyuti ukitaja katika kitabu chake Tarikhul Khulafai Rashidin, Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi amekitaja katika As-Sarimul Maslulu ala Shatimi Rasul. Ana kitabu Ibn Taymiyyah anakiita Upanga Mkali kwa wenye kumtukana Mtume. Alkitab kitabun qayyim, kinaeleza wale wanaomtukana Mtume, wanaotukana mpaka bibi za Mtume, hadi zao zilizowekwa kisheria. Sasa katika hiki As-Sarimul Maslulu ala Shatimi Rasul cha Ibn Taymiyyah asema ilikuwa wawili hawa ni Myahudi na mwingine ambaye kidogo na matata matata, Muislamu lakini mnafiki mnafiki. Ikaeleza kwa urefu, lakini tutakitafsiri kulingamana na kilivyo kwenye kitabu hiki cha Suyuti Tarikhul Khulafai Rashidin. Asema walivyokwenda kwa Mtume, faqadha bainahuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hukumu. Faqala alladhi qadha alayhi, ule ambaye alihukumiwa hana haki, wewe si haki, haki ni ya huu. Halikumridhisha, na halikumridhisha, alikuwa amepewa hukumu na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa isimridhishe. Kwenye Sarimul Maslul asema akatokotokwa na maneno makali kumwambia mwenzake, kama kwamba kwa Mtume hakufanya haki. Kule kuna walipotoka kwa Mtume kwenda kwa Abu Bakar, na Abu Bakar akahukumu alivyohukumu Mtume, pia lisimridhisha, akataka kwenda kwa Umar. Hapa Suyuti asema alipokataa ye mwenyewe kamwambia mwenzake, ruddana ila Umar bin al-Khattab, turegeshe sisi twende kwa Umar, twende kwa Umar bin al-Khattab kwa kutaka mwenyewe. Fatia ilayhi, wote wawili wakafuchikana mikono wakaenda kwa Umar radhiallahu anhu, kwa kuwa ameitaka hukumu ya Umar. Faqala ar-rajul, huu mwenzake akasema, walipokuwa anaenda kwa Umar, wakifika kwa Umar akasema, alimwambia Umar, qadha liya Rasulullahi ala hadha, Mtume amenihukumia mimi haki juu ya huu, kwa kuwa ametuhukumu kanipa mimi haki.
Faqala, huu bwana akasema, ruddana ila Umar, twende kwa Umar. Kwa hivyo Mtume alikuwa ashaihukumu kesi, ashanipa haki. Huu bwana ametaka kuja kwako kwa kuwa ndio ataipata haki zaidi. Hukumu ya Mtume haikumridhisha, yani akamwambia kweli. Faqala Umar, Umar radhiallahu anhu akamwambia huyu alokataa hukumu ya Mtume, akadhalika, kama anavyosema bwana, hivi anavyosema bwana kweli? Maskini. Qala naam, akamwambia Umar, kweli, hivyo alivyokuambia ndivyo nilivyosema. Faqala Umar, Umar akasema, makanakuma hatta akhruja ilaykuma, haya stahimilini hapo hapo mulipo, kaeni hivyo hivyo mulipo mpaka niwatokee. Nenda ndani tu kidogo kutukua hukumu ya sawa na haki kumpa hu bwana. Umar akaingia, fakharaja ilayhima, akawatokea mushtamilan ala saifihi, akiwa ameushika upanga wake. Fadharaba alladhi qala, akampiga yule aliyesema ruddana ila Umar, ule alotaka warudi kwa Umar akamkata shingo. Fakatalahu, wakamua. Wa adbara al-akhar, mwingine mbio kageuka kakimbia. Na kule kwenye kitabu cha Ibn Taymiyyah alikuwa akikimbia na kusema Umar kaua, Umar kaua, Umar kaua. Basi zile mbio moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, qatala Umar, Umar ameua. Yani alibabaika kweli kweli. Qatala Umar wallah, Umari wallahi ameua, aambiwa Mtume. Tena akamwambia qatala Umar wallahi sahibi, ambao walishikana kuchecha wao, lakini alipokuwa kimekatwa kitwa alikuwa anakwambia Mtume, wallahi ya Rasulullah, Umar amemuua rafiki yangu. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma kuntu adhunnu an yajtaria Umar ala qatli mu'min, sikudhania kabisa Umari kufanya ushupavu mpaka kumuua mu'min. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza akatoa lugha kulaumu, sikufikiria Umar kama atafanya hivyo. Basi hapo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amlaumu Umar. Fa anzala Allah, Mwenyezi Mungu akateremsha, fala wa rabbika la yu'minun, na apa kwa Mola wako, na apa kwa Mola wako, la yu'minun, hawatakuwa na imani, hatta yuhakimuka fima shajara bainakum, mpaka wakufanye wewe hakimu kwa matatizo walionayo. Kwa maana watu hawatakuwa na imani mpaka wakufanye wewe Muhammad ni hakimu kwa matatizo yao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, kisha wasipate katika nafsi zao uzito wowote kwa hukumu uliyoitoa. Wayusallimu taslima, kisha wasallim amri, kukubali hukumu yako. Aya hii imeteremka ni 65 katika Suratu Nisa, ya kumuunga mkono Umar kwa kumkata kitwa aliyoikataa hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii aya ilimuunga mkono Umar. Umar alikuwa ni katika auliyaullah. Tukimaliza hiki kifungu, kuna alistidhanu fi dukhul, masala kutaka idhini katika kuingia. Usende kwenye nyumba tu ukaivurumiza bila ya idhini. Umar radhiallahu anhu alipomwona mfanyikazi ghulam aingia tu kwa Mtume, akija kwake pia anaingia tu. Na siku moja kana naima, alikuwa amelala, huu mwana akaja akaingia tu. Umar akasema, Allahumma harrim ad-dukhul, ewe Mola nakuomba haramisha hili la watu kuingia ingia tu katika majumba ovyo ovyo bila idhini. Fanazalat ayatul istidhan, ikateremka ile aya ya mtu kutaka idhini, ruhusa kabla ya kuingia, iko katika Qurani hii.
Na ilimuunga mkono Umar. Wanavyuoni wasema thullatun min alawwalina wa thullatun min alakhirin katika 39 mpaka 40 Suratul Waqi'a, zote ziliteremka kumuunga mkono Umar. Aya ambayo lafzi yake imefutwa lakini hukumu yake iko, iliyoteremka ilisema asheikhu washeikha idha zanaya faqtuluhum albatta, kizee kinyanya na kizee wakiamua kuzini basi wauliwe wote moja kwa moja. Iliteremka hii hukumu, lakini aya hii haiko ndani ya Qur'an kwa sababu lafdhi yake imefutwa, lakini hukumu yake iko. Na iko namna hiyo, kufutwa aya hukumu kubaki, ama kubaki aya hukumu ikawa hakuna, ama ikafutwa aya ikafutwa na hukumu. Zote hizo ziko, lakini ni kwa kuhurumiwa sisi aya kubaki katika Qur'an temko, lakini hukumu haifanyi, ili sisi kila tukisoma tuwe tunapata thawabu kwenye kuzisoma zile aya. Kumalizia asema tuambatisha kwa haya kwa riwaya aliyoitoa Uthman ibn Sa'id ad-Darimi katika kitabu chake Ar-Raddu ala al-Juhmiya min tariqi Ibn Shihab an Salim bin Abdullah an Ka'b al-Ahbar, asema wailun limilki al-ardhi min maliki sama, maangamivu yamfikie mwenye kumiliki ardhi, maangamivu haya yamfikie kutoka kwa mmiliki wa mbingu. Umar akasema illa man hasaba nafsahu, isipokuwa kwa mwenye kuipima na kuihesabu nafsi yake. Kaab akasema, huyu Kaab na alikuwa ni Myahudi, walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, hayo uliyoyasema Umar pia yako katika Taurati. Hiyo kauli uliyosema iko katika Taurati. Kwa hivyo ina maana gani? Ina maana kauli hii aliyosema Umar ni ile ile iko katika Taurati, ambapo Taurati pia katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, mafahamu, katika vitabu vilivyoteremka kutoka mbinguni, na mengi na mengi na mengi. Kuna hii riwaya moja ambayo hata si dharura kuitaja kwa sababu haikusihi hivyo, katika masala ya adhana, ashhadu an la ilaha illa Allah, hayya ala salah. Umar akasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lakini hapa sema hii riwaya haina nguvu hivyo, lakini mengi tuliyoyataja yalimwafiki Umar. Sasa kilichobaki ni kitu kimoja, kipenda Mwenyezi Mungu kesho. Si tumezungumza muwafaqatu Umar, mambo ambayo yalishuka kumwafiki Umar. Tutazungumza kesho kwa riwaya kama nne tu insha Allah, karamatuhu radhiyallahu anhu, karama zake. Sasa karama zake vipi? Umar radhiyallahu anhu akamwambia mtu jambo na lile alilomwambia likatokea. Umar kamwambia mtu kitu na likatokea kama alivyosema. Hii tunasema karama, karama za mawalii, na mawalii wanao karama. Kwa nini wanao karama? Pia kuafiki walinenalo. Haya pia tutamtaja Umar radhiyallahu anhu kwenye visa ambavyo vimeswihi. Kwa hivyo jamaa, ucha Mungu uko na wacha Mungu wako, na watu upichana daraja kwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, na kilele cha mambo, imani ya mtu na ucha Mungu wake ndio unaomfikisha kwenye daraja za juu, mpaka kwenye matokeo yanayotokea yanayomhusu wewe waweza kusema miujiza na si miujiza. Miujiza huaidi manabii, ni wachawi? Si wachawi, ni kwa sababu tu wa daraja ya mtu ucha Mungu wake. Mwenyezi Mungu Tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kuna swala? Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.